Kwingineko ni kwamba chama cha ushirika wa mazao ya kahawa cha New Kenya Planters Cooperative Union kipenda KPCU kimekanusha madai kwamba kilihusika na wizi wa kahawa katika kiwanda cha kahawa cha ushirika cha Kaguru huko Imenti Kusini katika kaunti ya Meru wiki mbili zilizopita. Kahawa hiyo inakadiriwa kwamba ni ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3. Mwenyekiti mpya wa KPCU Daniel Chemno alisema madai hayo yalikusudiwa tu kuchafua jina lao. Akizungumza katika bohari la New KPCU Meru wakati wa ziara ya ukaguzi wa kituo hicho, Chemno alisema kwamba madai ya wizi yalichochewa na ushindani wa kibiashara. Kadhalika, Chemno ameitaka idara ya polisi kuchunguza tukio hilo la wizi ili kubaini uhalifu na kuwakamata wezi wenyewe. Wizi huu umewasababishia wakulima hasara, huku wanaotegemea biashara hii kulipa karo ya shule ifikapo Januari mwaka ujao wakiathirika zaidi.
Takes note of such statements, is going to paint us in a wrong way. And as an state, as an registered entity, we have a right to protect our image. We have a right to sue and to be sued. So anybody who wants to make any negative allegation must always do some analysis. If you are going to make a statement that is baseless, then you can be pursued.